Of course kuona mpira wa Tanzania wapi baada ya miaka 10 au 5 ijayo, kwa kurifaa matokeo labda ya Stars na tunavyokwenda na sasa hivi, nafikiri mimi kwangu naona giza. Naona giza kwa sababu sioni mpango mkakati ambao pengine ni sahihi zaidi. Si umeelewa? Yaani kwamba njia za kupita kufika kwenye hiyo miaka 5 ama miaka 10. Tumekuwa tukipiga kelele sana hapa nyuma kwamba tunahitaji pengine uwekezaji ambao dunia sasa hivi ipo. Si umeelewa? Kuwa na infrastructure labda za kutosha, kuwekeza kwenye vijana wadogo, si umeelewa? Kufikia kwenye level ya kuja kushindana, si umeelewa? Budget ya kutosha pia kwa ajili ya sekta hii ya michezo, umeelewa? Kwa hiyo tumii ukiniuliza sasa hivi naiona wapi pengine soka la Tanzania ama Stars kwa miaka 5 au 10 ijayo, pasipo kuona pengine njia ama mikakati madhubuti, kwangu mimi nitakuwa naona giza. Nitakuacha kuwa nakiona ndio hiki ambacho tunakiona sasa hivi, kwamba itafika wakati tunacheza mechi tumeshinda labda ama hatujashinda, si umeelewa? Tukishinda bahati nzuri sasa hivi hamasa zinakuwa kubwa na nini, lakini tunasahau kwamba tunapaswa kupita kwenye njia ambazo ni proper, channels ambazo ni proper ili kuweza kufikia kwenye mafanikio ambayo ni ya uhakika. Mafanikio ya uhakika yanaandaliwa. Yaani asikudanganye mtu kama mafanikio tunayapata tu kwa kufuru kwamba tumeamka leo ama kesho tukafika pale ambapo tunaweza kuhitaji. Au Uganda ambao wanatusumbua sasa hivi, ukirecall ama ukitrace back unaona kabisa kwamba wanatusumbua kwa sababu wanapita kwenye channels ambazo ni proper zaidi yetu. Leo hii Uganda wana tournaments za academies, wana tournaments za shule, sijui umeelewa, sekondari, sijui colleges, vyuo. Huko kote ndiko ambako walitoka wakina Farouk Miya. Ile pasi ambayo aliipiga jana Farouk Miya, si kwa sababu tu Farouk Miya wamemtoa aliko muokota, labda wamemleta pale. Farouk Miya katoka kwenye mashindano ya vyuo, ndio yuko pale, si umeelewa? Hapa tuliwahi kuwa na mchezaji Tadeo Lwanga, aliwahi kupita Simba, ni engineer by professional, katoka kwenye mashindano ya vyuo ambayo yanafanyika pale Uganda, anafanya kile ambacho anakifanya. Timu ya taifa ya Uganda ambayo ametufunga jana, wachezaji watano ambao wameanza ni mradi wa wachezaji ambao unazungumzia wamezaliwa miaka ya 2000. Yaani kuanzia mwaka 2000 wachezaji watano wameanza kwenye kikosi chao cha national team. Wachezaji 8 wamezaliwa mwaka 2000. Watatu ndio hawakuanza, ila watano walianza, watatu hao walikuja kuingia baadaye. So wachezaji 8 wamezaliwa kuanzia mwaka 2000 mpaka hapa ambapo tunazungumza. So unaweza ukapata picha kwamba hii ni project ambayo Uganda wanaitengeneza. Tukirudi kuulizana sisi, tuna project ambayo tunaiandaa kwa sasa hivi. Sisi kwetu wachezaji almost watatu ndio walianza jana, wamezaliwa kuanzia mwaka 2000. Unamzungumzia Dickson Job, unamzungumzia Sopu, unamzungumzia Novatus Dismas. So wengine wote hao ni mazao ya miaka kuanzia 90 huko kurudi nyuma. So unaweza ukapata picha tu kwamba the way ambavyo tunakwenda pia kuna mashaka mashaka. Yaani project zetu sisi hazitupi picture clear kwamba baada pengine ya miaka 5 tutakuwa tumefika somewhere ambapo ni pazuri. So hiyo inahitaji mpango mkakati. Haihitaji tu labda shirikisho, inahitaji pia wadau wa soka, watu wa media kama hivi sisi, inahitaji labda serikali kupitia wizara pia na yenyewe kuweza kutengeneza labda policy ambazo ni elekezi, ambazo sasa pengine tunasema hizi ni policy ambazo moja kwa moja zinarasimisha labda mchezo soka kuwa labda ajira rasmi. Si umeelewa? Ili at least sasa tuanze kutoa mianya ya kutengeneza mikakati ya moja kwa moja kwamba sasa soka letu litaanzia labda chini, tutatoka chini labda tutakuwa tuna mashindano ya shule, tutakuja labda mashindano ya vyuo, tutakuja labda mashindano ya academies, labda shirikisho na wenyewe wanakuwa na jukumu sasa hivi, labda tutakuwa tuna ligi ya under 17 ambayo ni nationalized, umeelewa? Tutakuwa na ligi labda ya under 20 ambayo pia itachezwa kwa labda kwa hizi timu ambazo zinashiriki ligi kuu, kila timu labda ina timu ya under 20, kila tunapoenda labda timu kubwa na hiyo inaenda inacheza, si umeelewa? At least tunaweza tukawa tunapata picture ambayo ni clear kwamba huku tunakokwenda kwenye miaka 5 10 tunaweza tukajipata tukafanya vizuri. Lakini sasa hivi tukiulizana mimi na wewe hapa, namna ambavyo tunakwenda kama nchi, unapata picha ambayo huku mbele pengine ni giza. Labda sasa hivi mara baada ya kufungwa na Uganda, sasa tuamue sasa moja kwa moja kwamba sasa twende vizuri. Na bahati nzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais ameamua kujitoa, si umeelewa? Anatoa bonus timu ikipata matokeo, vilabu, national team. Tushikilie hapo. Tuje sasa na mipango kwamba sasa mama kweli unatoa pesa, lakini tunahitaji sasa hivi kurasimisha soka.
Iwe ajira rasmi. Kuna mikakati hii hapa kama wizara wanapaswa waweze kuishi hapo. Nafikiri tunaweza tukafika huko ambako tunahitaji kuweza kufika.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.